Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nahmaduhu taala wa nusali karim nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisani yafqahu qawli. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa an tasumu khairul lakum in kuntum ta'lamun. Amma ba'd, hatuna budi kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetuwezesha tukaweza tena kujumuika katika siku ambayo ni vile vile ni siku ya Ijumaa. Kwa hiyo leo tumekutana na mjumuiko wa hali nyingi. Kwanza tuna mjumuiko ambao wa siku ya leo kwamba ni siku tukufu kuliko siku nyingine. Halafu Mwenyezi Mungu ametujalia tumo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hivyo kheri zimekutana kama ilivyokuwa katika wakati mwingine watu ambao wenye kufanya mabaya hukutana na mabaya yakawa yamekutana. Ikawa siku hiyo hiyo vijana wamekwenda day out, na siku hiyo hiyo wakachukua pombe, na siku hiyo hiyo wakachukua wanawake, na siku hiyo hiyo wakawa wengine wanaamua kufanya mambo ya mashaka. Kwa hiyo siku hiyo inakuwa imejumuika kwa maovu. Na Ijumaa hii yetu ya leo vile vile, Ijumaa ya leo vile vile imejumuika kwa mambo ya kheri. Ndani yake tuna saumu, halafu ni siku ya Ijumaa, halafu vile vile isitoshe, si hayo tu, kuna na mambo mengine ambayo yamo ya kheri zaidi, kwa maana yale ambayo yenye kupatikana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zangu ni wapendwa wa Kiislamu, baada ya kumhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za kheri bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, moja kwa moja tutaingia kwenye malengo, na malengo kwa siku ya leo kuambizana na kukumbushana, ambapo sisi wanadamu huwa tunasahau na tunakosea, na vile vile hutokezea pahala ikawa vile vile tukawa tunajiona kwamba tushafika. Kuna kusahau, kukosea, na ukajiona ushafika, ukaona ushayafanya mengi ya kheri, ukabweteka, ukakaa kitako, ukaweko barazani unatia mgomba wa tumbaku mdomoni, au ukasema sasa ni muda wa kuvuta sigara tu, maana mtu eti ndo kashafanya kheri nyingi anaona bora avute sigara, na mtu ndo anaona kashafanya kheri nyingi anaona bora ale tumbaku. Hii yote ni kujisahau. Au mtu anaona kashafanya kheri nyingi, kashakaa sana darsa, anaona tena bora apumzike, anasema mimi nishasoma sana bwana, hakuna atakayeniingia kwa masala ya kidini. Usifanye hivyo ndugu yangu, wala tusiwe hivyo. Sisi sote ni wahitaji wa ilmu, sisi tunahitaji ilmu, lakini na ilmu vile vile inatuhitaji sisi iweze kutuongoza kule inakotakiwa, kule kunakotakiwa ituongoze sisi ilmu. Kwa hiyo ilmu inajua majukumu yake, na ndiyo maana ilipoletwa ilmu imekuja moja kwa moja, haikufikia kwa wanyama, imefikia kwetu. Sasa sisi ndo ambao majukumu yetu ya kuipokea ilmu tunashindwa, tunaikimbia ilmu, lakini ilmu imefika kwetu ili makusudi sisi ituongoze kwa maslahi yetu wenyewe, sio kwa maslahi ya ilmu. Maslahi yetu wenyewe. Sasa kama ni maslahi yetu wenyewe, lazima tuangalie, je, kuna faida gani pindipo sisi tutakapohisabu kheri zetu? Na ndo mujibu wa mada naingia moja kwa moja katika mahisabu ya kheri. Maana wanadamu wengi hupenda kuwa na mahisabu lakini yakawa si ya kheri. Wengine wakawa wanapenda kuhisabu mali, wengine wakawa wanapenda kuhisabu watoto. Sema mimi kidume bwana na watoto 15. Kwa hiyo yeye kazi yake kuhesabu watoto. Na wengine wakawa wanahesabu mashamba, na mashamba manne sasa hivi bwana, na mashamba manne katika vijiji mbalimbali. Mwingine akawa anahesabu majumba, na majumba mengi mie bwana tajiri, alhamdulillah, kwa majumba tu. Tena nyumba zenyewe zote za kileo, hakuna hata nyumba moja iliyokuwa ya kijingajinga, ya kipumbavu pumbavu. Na zote hizo nyumba ambazo ninazojenga ziko kwenye miji ambayo zina thamani. Kila nyumba haipungui milioni 100 kwa kutokana na ubora na nilivyoijenga kwa kontrakti nzuri kabisa, na zinaeleweka kontrakti ambazo ndoziita kujenga nyumba zangu.
Kwa hiyo kwa hilo mimi hata nikifa leo sina wasiwasi. Eti kahesabu nyumba, hata akifa leo hana wasiwasi. Kakaa kama sisimizi. Maana na sisimizi na yeye anahesabu majumba. Lakini je, nyumba zake zina faida gani? Akitoka hapa kaingia hapa, zote nazo nyumba zile kwa upande wa sisimizi. Kwa hiyo na mwanadamu akiwa anahesabu majumba tu bila ya kuhesabu kheri, na nyumba zenyewe alivyozipata anajua mwenyewe, kwa kupita katika njia za dhulma na kunyang'anya. Lakini sasa wanaohesabu mambo ya kheri wamekuwa ni kidogo. Kuna mwingine anaweza kukaa tu akawa hana kazi, akachukua kioo akahesabu meno yake. Yamepungua haya meno, yashapungua haya, yamebakia haya magego tu. Ama nimekula hasara, nitafaidi vipi muhogo mimi? Yeye anapanga hesabu ya kufaidi muhogo, bado hesabu zake hazijatimia. Kwa hiyo kila mmoja anahesabu mambo yake, lakini watu walihesabu vitu, lakini vile vile katika kuhesabu vitu wakapata kuhesabu kheri. Subhanallah, walihesabu vitu kwa vile wacha Mungu katika kuhesabu vitu walihesabu mambo ya kheri. Safari moja Bibi Aisha radhiyallahu anha alikaa akampakata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtu anapakatwa na mumewe, ndiyo anapakatwa na mkewe, hii yote ipo. Na ala kuzungumza neno kupakatwa si matusi, kwa sababu mtoto mwenyewe ukimuuliza kwa mfano mama yake, vipi anampakata saa hizi, hatusi hilo. Maana leo watu anasema matusi, tusi hilo. Kampakata mwanawe, haya tusi. Sema weye tusi, si matusi. Lakini ukisema kwa mtu na mkewe itakuwa matusi, si matusi vile vile, kwa sababu tumezungumza neno kupakata ili upate uelewe. Mtu anaweza kuwa kaupakata ungo, sawa. Kwa hivyo kitu kupakata tunakuwa tunaelewana, ni mambo katika matayarisho ya vionjoonjo na manjonjonjonjo, sawa. Basi ikabidi kwa hali hiyo amepakatwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mama wetu wa umma. Subhanallah. Basi katika kupakatwa kahesabu kitu, lakini amehesabu kheri. Kitu gani alichohesabu? Aliziangalia ndevu za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akawa anazichambua zile ndevu, anazifanyia kama tathmini ya hisabu, anazichezea, anaangalia angalia. Lakini katika kuangalia zile ndevu akakuta mvi. Kukuta mvi, basi machozi yalimtoka Bibi Aisha radhiyallahu anha, au mama yetu Aisha radhiyallahu anha, machozi yalimtoka. Katika kutokwa na yale machozi, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kupakatwa kule alipata lepelepe la usingizi, kudondokewa na machozi, akazindukana. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akauliza, kitu gani Bibi Aisha ambacho kinachokutia huzuni, kitu gani? Anasema, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, mimi nimepata hofu mara moja baada ya kuona ndani ya hisabu na chezea chezea ndevu zako, nimekuta mvi nyeupe, nikajua kwamba ujumbe tayari wakati wowote huenda ukaondoka mume wangu. Subhanallah, huenda ukaondoka mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hichi ndicho ambacho kinaniliza leo. Mtu anahesabu pesa hapati mawaidha, anahesabu watoto hapati mawaidha, anahesabu tu watoto wangu 6 wako Ulaya, wengine wako Marekani, wengine sijui wako nchi gani. Anahesabu mpaka zile nchi za Ulaya waliko watoto wake, lakini wengine wale wanaume washakuwa mashoga pia hahesabu hiyo. Yeye anachojua kuletewa dola tu. Wengine washakuwa mashoga, wengine washakuwa ni ambao ni transporter wazuri wa kusafirisha dawa za kulevya, na anaona mtu ni jambo la kawaida, Yeye anachohesabu mali tu iingie. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema alladhi jamaa malan wa adada, wale ambao wenye kuhesabu mali wakawa wanakushanya kwanza zile mali, halafu wakawa wanazihisabu zile mali. Wao wakawa wako katika hali hiyo, wana matendo ya kukushanya mali, halafu wakawa wanahisabu. Kalla la yumbadhana fil hutama, anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, sivyo hivyo wanavyofanya. Hilo jambo ni baya sana la kuhisabu mali au kukushanya mali, halafu mtu akawa anahisabu. Tutampeleka katika moto wa hutama. Wama adraka mal hutama, je, kitakujulisha kitu gani huo moto wa hutama? Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka narullahi almuqada, ni moto ambao wenye kuwaka kwa kasi, wenye machungu makubwa. Kwa hiyo hisabu lazima iangaliwe vizuri, la si hivyo mtu ataingia kwenye moto wenye machungu makubwa. Allati tatali'u ala al-afida, Mwenyezi Mungu anasema moto ambao unapenya kwenye nyoyo. Hii fuada, fuada maana yake ni kifua au ni nyoyo. Kwa hiyo hii ndio ilompelekea mtu matamanio. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema, akaitaja hichi kifua na nyoyo, fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada, ndani ya nyoyo zao kuna maradhi, na huo moto utaingia kwenye nyoyo ya kupenda mali. Akahesabu mali, akakushanya mali, hakuweza kuhesabu kheri zake, na vyote anavyohesabu ni vya shari. Kwa hiyo mtu anaweza kujihesabia ana maduka mangapi, ana wake wangapi, anahesabu nina wake sasa hivi wanne, shatimiza. Mwingine anasema mie nina watatu bado mmoja. Mwingine anasema mie ndo kwanza nina wawili tu. Utaona kama anahesabu kwenye njia ya kheri, lakini yeye haoi kwa kutarajia kheri, anaoa kwa kutarajia sifa. Wengine hata kuwapitia hawapitii, kawaekea kanzu. Ambia ukiona kanzu yangu na mimi ndo nitakuwa nipo hapo. Wewe unamfanya mwanamke kama ile kanzu ndo watchman, ndo umeweka ndo ulinzi. Mwanamke yuko nchi hii, basi mpaka umtumie pesa kwenye simu. Nchi hii, mtaa wa karibu, huendi kwa mke unamwambia we midamu simu yako inaingia pesa, basi usiwe na wasiwasi, nitakutilia mimi 10,000, nitakutilia mimi 20, lakini sura ya mume mwanamke huyo hajaiona toka alipoolewa tena mpaka ile sura ishakuwa inapotea. Akimwona njiani anasema yule ndo mume wangu au siye yule? Yule ndo ndiye mume wangu yule? Yule atakuwa siye, labda ndugu yake. Halafu mwanamke anapata kigugumizi, Bwana Juma, Bwana Juma, hebu jamani tizamieni, Bwana Juma ndiye yule, Bwana Masudi ndiye yule. Kumbe ndiye, lakini muda mrefu imebidi mtu amezikimbia nyumba zake au ameikimbia nyumba yake, akawa anahesabu kwamba yeye ana wake wawili watatu. Wengine wanatahayari kuiona hii Ramadhani, tunasema ukweli. Wengine wamerudi kwa wake zao kwa kuiona hii Ramadhani. Wana kawaida wengine wakaona hebu bwana turejee bwana, Ramadhani mke wangu nimekuja, alopita amepita, hujaniona miezi yote, lakini hii Ramadhani mwezi wa kusameheana, tusameheane mke wangu. Mtu anajifanya hapo tena yeye shekhe kweli kweli, maana mwezi huu umezaa mashekhe. Mwezi huu wa Ramadhani huwa unazaa mashekhe, mpaka wale walaunga wana kanzu kule kule darajani, anapiga debe daladala, kwa mchina yo kanzu hivyo, kwa mchina yo, kwa mchina yo, ana kanzu safi darzi, maana utatamani hata wewe uwe nayo darzi alokuwa nayo mwenye kula madawa ya kulevya, unamkuta ana darzi kanzu nzuri tu.
Hii ndo hali. Kwa hiyo kuhesabu mambo ya kheri, watu wanatakiwa wahesabu kheri, na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaanza katika kuhesabu kheri, anatujulisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, khairan yara. Mwenyezi Mungu ameanza kwenye kheri, na yoyote yule ambaye atakayefanya kheri, japo kama ni vumbi au ni sehemu hata kama ya mdudu chungu, khairan yara, atauona huo wema, atauona, kwa sababu ndiyo lengo mwanadamu hasa kufanya makosa, anafanya tu kwa vile tumepewa matamanio. Matamanio ndo anotupelekea hivyo, na la pili linotupelekea tufanye maasi kwa mtihani wa kuletwa Ibilisi maluni laanatullah. Na peleleza, angalia matamanio sisi basi tunayaweza sisi, matamanio tunayaweza. Na ukitaka kujua kama matamanio tunayaweza kwa kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tizama ndani ya mwezi mtukufu huu wa Ramadhani, wazinifu wangapi wameacha zinaa? Kwa sababu Ibilisi hayupo, amebakia matamanio. Maluni Ibilisi amefungiwa, yamebakia matamanio, kuonyesha wazi kwamba matamanio mtu anayaweza, lakini matamanio yakishirikiana na Ibilisi ni hatari, kwa sababu wote wanakuwa ni wenye kupoteza. Kwa hivyo venye kupoteza viwili vipo kwa mtu mmoja. Kwa hiyo inatakiwa hapa mtu awe mcha Mungu kweli kweli, si maskhara, awe mcha Mungu kweli kweli. Kakutana na vyenye kupoteza viwili, kakutana na shetani. Innama ya'murukum bisui, kwa hakika huyo shetani anakuamrisheni mambo maovu. Isitoshe na Mwenyezi Mungu akaiumba nafsi, na nafsi ikawa ina sifa gani? Isikilize nafsi, sifa zake ni draw. Pamoja na Ibilisi sifa zake zinakwenda sambamba. Moja kwa moja Mwenyezi Mungu anasema inna nafsa la ammaratun bisui, kwa hakika nafsi kazi yake kuamrisha maovu. Lakini Mwenyezi Mungu akavua illa ma rahima rabbi, isipokuwa ile ambayo yenye kurehemewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo huu mwezi kama umeupata vizuri, mwezi wa Ramadhani, ndani yake mna rehma. Kwa hivyo hapa lazima utaacha zinaa. Illa ma rahima rabbi, isipokuwa ile ambayo iliyorehemewa na Mwenyezi Mungu. Sasa rehma za Mwenyezi Mungu, kati ya rehma ambazo alotuonea huruma Allah Subhanahu wa Ta'ala kuleta mwezi mtukufu wa Ramadhani, hii ni rehma. Subhanallah. Kutupa kitabu cha Qur'ani, hii ni rehma. Kumleta Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni rehma, na ndio maana akasema wama arsalnaka illa rahmata lil alamin. Mwenyezi Mungu anasema hatujakupeleka wewe isipokuwa we rehma kwa kila kiumbe. Allahu akbar. Kwa hiyo unakuta tumezungukwa na mambo ya kheri, basi bado tuhisabuni kheri. Sasa kuna mafanikio kwenye kheri hii, kuhesabu kheri. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kheri ikiwa mtu imefikia mwanzo wake hakuijua mwisho wake, asihesabu kwamba ni kheri mpaka ahakikishe kwamba kheri inamalizia mwisho wake. Mwisho wake ni wapi? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, Mwenyezi Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini, taqullaha haqa tuqatih, mcheni Mwenyezi Mungu mwisho wa nguvu zenu mnavyoweza. Maana upeo wa imani, upeo wa hata kihali za kimazingira yenu, fanyeni kumcha Mwenyezi Mungu kiasi hicho. Wala tamutunna illa wa antum muslimun, wala isije ikatokezea mtu anakufa hali ya kuwa hajajisalimisha. Ndani ya kujisalimisha ndiko kunako kheri nyingi, yaani mtu anamalizia pale aliposema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, husnul khatima, mwisho uwe mwema. Kwa hiyo kheri, ili utake kuzijua kwamba kheri zako na zangu au kheri zetu tumehesabu kinamna gani, mwisho wetu ule uwe mwema, hapa kheri zitakuwa ziko nyingi. Lakini kama umeanza Ramadhani, kumi la kwanza limeanza, msikiti imejaa misikiti, madarisi yamejaa, watu wakawa wanabadilisha kofia tu Zikawa zinatoka sana kofia madukani pamoja na kanzu, mahijabu kwa kina mama wakawa wanavaa, wanaonekana humjui nani umchague mchumba ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kila mwanamke unamuona mcha Mungu, hata yule alojipara mwili wake alojipara kama samaki alotoka magamba, basi unamkuta na yeye kajitia kizoro, usije ukachukua hapo utaumia. Hajawa tayari, hajawa tayari na yale masharobaro yaliokuwa yakivaa majinzi, masuruali yanaburura, utafikiri mareki wanaburura masuruali. Hao ndio ambao watakuja na wao na mavazi mazuri, watabadilika. Lakini kila ikimalizika Ramadhani na wao wanamalizika, wanatoweka, wanaingia mitaani. Na leo hii ndiyo hali iliyokuwepo. Kila Ramadhani ikimalizika watu wanatoka kwenye kheri, baada ya kwamba watu waingie ndani ya kheri, wanatoka katika kheri. Faman ya'mal mithqala dharatin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharatin sharran yara. Mwenyezi Mungu anasema mkiifanya kheri mtaiona kheri, utaiona ndugu yangu. Usikate tamaa kwamba umefanya kheri mpaka sasa hivi huoni kitu. Utaona kheri, umesaidia mayatima, kheri utaiona. Umewasaidia wajane, kheri utaiona. Umemsaidia jirani yako, kheri utaiona. Kwa hiyo wewe ukifanya kheri, mimi nikifanya kheri, utaona tu jazaa yake, na Mwenyezi Mungu anaanza kulipa kheri katika ulimwengu, wala usije ukafikiria kheri mpaka uende akhera. Akhera kuna mahesabu yake mengine ya kheri, na duniani kuna mahesabu mengine ya kheri. Kwa hiyo kuna kheri nyingine ukifanya utalipwa duniani, na kwa kheri ile ile kuna mengine utalipwa akhera. Na hata dua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ziko dua anajibu duniani na dua nyingine hajibu hapa duniani, anajibu akhera. Kwa hiyo lazima mfanya kheri awe na subira, na atakayefanya shari vile vile ataikuta shari yake. Kama itakuwa mtu anapika supu Ramadhani hii, kazi yake kupika supu ya magozi, akawapa wavuta bangi wale, akaona mtaji wake unakwenda. Na ikawa kuna wanawake wanafanya matendo ya ngono Ramadhani hii, hawajali chochote, wakafikiria labda hayo hayapo, yamejificha, wakafikiria labda Mwenyezi Mungu haoni. Hayo yote Mwenyezi Mungu anayaona. Wallahu basirun bil ibad, Mwenyezi Mungu yeye ni muoni kwa waja wake. Ndugu zangu ni wapendwa wa Kiislamu, kheri tuzikushanye. Kama hatujakushanya kheri, sisi tutakuwa tumefilisika. Wama tafalu min khairi ya'lamuhu Allah, Mwenyezi Mungu anasema mkifanya mambo ya kheri, Mwenyezi Mungu mtaalamu mjuzi, hapotezi, kwa maana hatopoteza hata moja kheri yako na yangu. Mwenyezi Mungu anasema hizo zote nazijua kheri mnazozifanya. Wama tafalu min khairi ya'lamuhu Allah watazawadu fa inna khaira zadi attaqwa. Mwenyezi Mungu anasema chukueni zawadi katika hizo kheri, basi mzifanye kwamba sio mnafanya kwa ria, muonekane kwamba mnafanya kheri. Najua mimi bwana siku hizi bwana nasaidia mayatima siku hizi, nasaidia mayatima. Bwana, hebu njooni bwana mnione ninavyosaidia mayatima. Bwana, haya chukua kamera hapo ndo nasaidia mayatima hivi namna hii. Mimi. Bwana, na vile vile nitatoa bahasha zitakuwa kwa kila yatima nampa 500,000. Kwa hiyo hii ni sifa. Sifa ya kidunia tu. Atalipwa dunia yake mtu aondoke. Kuna wengine wanaacha kufanya kheri, wananunua wachezaji wa mpira. Jamani, watu washachanganyikiwa. Wewe ukanunue mchezaji wa mpira, ukamnunue milioni 20, ukanunue mchezaji wa mpira. Waislamu huku wanataka mambo chungu mzima katika harakati, tena wanategemea kwamba wewe ni tajiri wa Kiislamu, kazi kushughulikia mipira tu, ukanunua mchezaji wa mpira milioni 20. Mchezaji wa mpira wenyewe unamnunua mvuta bangi, mchezaji wenyewe wa mpira unamnunua mlevi, mchezaji wa mpira wenyewe unamnunua mzinifu. Hii michezo ya kidunia hii lazima uwe na michezo mingine hivyo hivyo. Hii michezo ya kidunia peleleza, kama vile tunaita msanii. Msanii si unaona ile ni michezo ya kidunia ambayo ya kishetani kabisa.
Mwenyezi Mungu haitaki. Tizama na mchezaji mpira, ubahatike kumkuta mchezaji mpira mcha Mungu, na kama mcha Mungu kikweli kweli atatoka tu mpira ataacha. Kama mcha Mungu mpira atauacha. Hawezi kucheza mpira huko anaswali, si mcha Mungu. Maana hatujasikia sahaba hata mmoja akawa anacheza mpira na huko anaswali.
Na iwe na katika kiwango chake. Basi mojawapo ukimwangalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kheri hiyo itakwenda vizuri.
Au iko timu huku ya wacha Mungu tumewahi kuiona.
Na isitoshe, ina maana ukimwangalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, lazima hilo jambo kwa taaluma, kwa taaluma na katika sifa ya mcha Mungu.
Basi mahesabu ya kheri, mtu anakuwa anaangalia wapi mimi ninaweza kupata kheri zangu nisiziharibu. Subhanallah. Ukitaka kheri zako usiziharibu, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ana kalqamari, mimi kama mnavyoniona hivi niko kama mfano wa mwezi. Subhanallah, kama mwezi. Wa ashabu kanujum, na maswahaba wangu hawa mnavyoona kama mfano wa nyota. Subhanallah, kama mfano wa nyota. Sasa hawa ndo vigezo. Sisi tukitaka kufanya kheri na ili kheri zetu tuzihisabu, tumwangalie Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kheri zetu zitakuwa na hisabu. Tuangalie maswahaba, kheri zetu zitakuwa zina hisabu. Tuwatizame matabiina hawa, tukiwaangalia basi kheri zetu zitakuwa zina hisabu. Lakini zilobakia, unataka kufanya kheri ukamtizame msanii, ukamtizame mchezaji mpira, ukamtizame sijui nani, hapa kheri bado. Lazima kheri iwe na kiwango na iwe na katika kiwango chake. Basi mojawapo ukimwangalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kheri hiyo itakwenda vizuri. Na isitoshe, ina maana ukimwangalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, lazima hilo jambo kwa taaluma, kwa taaluma na katika sifa ya mcha Mungu. Basi katika mambo manne aliyosema Saidina Ali radhiyallahu anhu, moja wapo amala bitanzil, na kufanya matendo kama yalivyoteremshwa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunawauliza wacheza bao, mna kheri ngapi ndani ya bao? Mtuambie, mna kheri ngapi ndani ya bao? Unamsokwisha ushindani. Kuna aya hapa, pana hadithi inayozungumza kuhusu bao. Tunawaambia wachezaji bao mliokuwa mshafanya suguru na wengine mmefanya majipu ya mikono kwa kucheza bao, kheri ngapi zimo katika uchezaji wa bao? Na haya watu mpaka ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani wanakithirisha mambo ya kucheza bao, wanahisi kwamba ni mambo ambayo hayana dhambi. Kucheza bao si dhambi bwana, kuangalia mpira sio dhambi bwana. Kumbe kupoteza muda ni haramu, kupoteza muda ni haramu. Wala mtu asije akasema nimekaa bwana sina kazi yoyote napoteza muda. Huyu hajielewi, kwa sababu atautaka muda asiupate. Laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akum mina salihin. Atakuja juta mtu, atauma kidole na akimalize kidole, lakini atakuja kusema laitani ingelikuwa naelewa kwamba muda wangu wa kufa wa kuondoka ulimwenguni uko karibu, fa asaddaqa wa akum mina salihin, ningelitoa sadaka na nikawa mtu mwema. Mtu mwema hapotezi muda, maana angelikuwa ni mtu mwenye kuchunga muda na ni mtu mwenye kukushanya kheri, na akazitizama vizuri kheri zake, hazina ria, hazina ushirikina. Kuna watu wanafanya kheri nyingi zina ria, zina ushirikina, zina masimbulizi, zina kibri. Anajiona yeye tu ndo anofanya kheri. Mtu anapata kibri. Inafika muda mtu kama akachaguliwa pahala, inawezekana kama kapewa msikiti ndo pahala patakuwa na wasaidizi, basi itakuwa yeye hahitaji hata msaidizi, akiweko yeye atasema kwamba mimi nikiweko mia hapa asiswalishe mtu hata kama nitakuwa sipo, mnisubiri mpaka nitoe taarifa kama nimesafiri, lakini kama niko hapa hapa asiswalishe mtu mpaka nijemie. Watu wana kibri kwenye kheri zao, watu wana kibri. Na wengine kama atatoa taaluma akaja akatokezea mwingine katoa taaluma dhidi yake yeye, anasema haiwezekani, hii itakuwa batili, batili, si kweli, hakusoma huyu, mimi ndo nilosoma peke yangu. Anaigonga kifua mtu, mimi ndo nilosoma bwana, huyu hakusoma, kasoma wapi? Kumbe Mwenyezi Mungu anaweka kuna kuzidiana katika mambo ya kheri, kama ilivyokuwa kuna kuzidiana katika mambo ya shari.
Watu kwenye shari wanazidiana, wanaulizana sasa, wewe unaimaliza chupa ya kreti, unamaliza bia wewe kreti moja, utakwenda nayo?
Na iwe na katika kiwango chake. Basi mojawapo ukimwangalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kheri hiyo itakwenda vizuri. Na isitoshe, ina maana ukimwangalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, lazima hilo jambo kwa taaluma, kwa taaluma na katika sifa ya mcha Mungu.
Wanaulizana, mimi naondoka nayo, wewe kumbe bado wewe una kreti moja, mie tatu nakwenda nazo. Na utaona ajabu wakati drop moja tu ya maji inakushinda. Lakini mlevi anakunywa kreti tatu za pombe, utashangaa tumbo lile kalipata wapi kama si ibilisi yule?
Basi
Na jaza yake mikojo tu, akikaa kidogo naenda chooni pia, wengine hujikojolea humo humo. Wewe utaona ajabu hapo, jambo la shari, kreti tatu. Wakati wewe nenda, mfano wewe uambiwe pana kiwanda cha juisi au pana sehemu ya juisi, uambiwe bwana we zitiwe kwenye chupa kama mfano vile ilivyowekwa vile kiwango kile kile, halafu uambiwe bwana we hebu kunywa hizo angalau kreti moja ya juisi, kama utaimaliza. Kheri inakuwa na nini? Kheri inakuwa inatia kinaa. Kheri inatia kinaa. Ukiona unafanya kheri hupati kinaa, hiyo si kheri. Sio kwamba uridhike ndio ushafanya. Ile hamu ya jambo lako au mambo yako unapata utulivu, kinaa. Na ndio maana mtu anaweza kuwa na wake wanne akawa ana kinaa, hataki tena wanawake wa nje. Lakini ukimuona mtu kaoa na nje bado anaitwa mapigo, ujue kwamba huyo tena ni hatari, hakuoa kwa ajili ya Allah. Huyo fisadi, sawa, huyo fisadi. Au mtu kaoa wake wawili, wakati mwingine wawili tu mtu anasema bana, kashapata kinaa, zinaa tena basi, kinaa ishamjia, wake wawili tu kisha kinai. Lakini leo mtu ana wake wawili, wanawake 12, jua huyu fisadi, hakufanya kheri. Kheri lazima iende na nia. Amali yoyote nia yako takasa, iwe safi. Wewe na mimi tukitakasa nia zetu, basi ile kheri itakuwa inatupa kinaa, tutaridhika, tutatulia kwenye kheri, tutapata utulivu. Ukimwona mke utatulia mkeo, ukimwona na mimi nikimwona mke wangu tunakuwa tunatulia. Kwa hiyo hata kama utamuona mwingine ushughuliki, na ukimwona mwingine ikikujia inakuja ile ile hamu ya kinaa ya kheri, utataka uoe, sio uzini. Ukimwona mtu tena anatamani kuzini, jua bado hajakinai, hajapata kinaa ya kheri. Na kinaa ya kheri haingiliwi na machafu, mtu lazima machafu tu ataacha. Lakini je, leo tuko wapi kwenye hisabu ya kheri? Jamani, kheri tukushanye, kheri tukushanye. Na kukushanya kheri ni kufata mwenendo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuangalie Bwana Mtume amefanya matendo gani, na sisi tunajifanya kwamba tunampenda sana Allah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaturejesha kule kule, na mapenzi yetu yote tunayompenda Mwenyezi Mungu anaturejesha kule kule. Wapi anakoturejesha? Kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qul, sema waambie, in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni. Tunarejeshwa haraka. Waambie wao kama kweli wanaipenda kheri, wamekuwa washaingia ndani ya kheri ya mapenzi ya kunipenda mimi, basi waambie wakufuate wewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakufuate. Yuhibbukumullah, Mwenyezi Mungu anasema ndipo ambapo nitateremsha mapenzi yangu, nitakupendeni. Wayaghfiru lakum dhunubakum. Unaona kheri zilivyoenea kwa kumfata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kheri zinazidi kuenea. Kwanza mapenzi kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wayaghfiru lakum dhunubakum, na vile vile tutakusameheni madhambi yenu, madhambi yenu tutakusameheni. Ina maana kheri zinakwenda vizuri tu. Jamani, hebu tuacheni shari, na mtu kuchanganya kheri na shari haitakiwi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wala talbisul haqa bil batil, msichanganye mambo ya haki pamoja na batil. Tumesema jamani, mambo ya laghawi tuachile mbalini, yanapelekea amali zetu zisikubaliwe, michezo. Sichanganye mambo ya haki na batil. Leo mtu utamkuta anacheza mpira halafu akaswali, mara acheze bao halafu akaswali, anaona kwamba yeye ile kuswali, hii kuswali unaweza ukaiharibu swala kwa mambo ya kipumbavu pumbavu. Tumwangalie Mwenyezi Mungu anavyosema kwenye hadithi kudusi, anasema yuudhini ibn Adam, ananiudhi sana mwanadamu, ananifanyia kero. Yasubu dahar Wa ana uqalliba laila wan nahar, anasema namgeuzia, yani Mwenyezi Mungu anageuza laila wa nahar, mchana na usiku. Lakini mwanadamu, yani sisi, yasubu dahari, tunazitukana zile zama alizotupa Mwenyezi Mungu, nyakati, muda, miaka, na ndani yake mna miezi na mambo chungu mzima, basi na afya ndani yake na hali ya uzima na mambo kuamurua, mtu akapata utulivu. Yasubu dahari, anazitukana zile zama mwanadamu. Wa ana uqalliba laila wa nahar, na mimi Mwenyezi Mungu anasema, na mimi ndiyo ambaye nawageuzia mchana na usiku. Yuudhini ibn Adama, ananiudhi mwanadamu. Kwa hiyo ina maana kitendo cha kupoteza wakati hakuna kwenye Uislamu, kitendo cha kupoteza wakati hakuna. Sasa sijui tunakipata wapi sisi. Kupoteza wakati ni kitendo cha makafiri, kupoteza wakati ni kitendo cha wanafiki. Mnafiki yeye anapoteza wakati mpaka kwenye swala. Ndani ya swala mnafiki anapoteza wakati. Wa idha qamu ila salati qamu kusala yurauna nnasa wala yadhkuruna Allaha illa qalila. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hata mkiwaona wanafiki wanaswali, katika kuswali kwao basi huwa wanajionyesha kwa watu. Ndio kupoteza wakati huko, anapoteza wakati mnafiki, anajionyesha kwa watu. Na makafiri na wao wanapoteza wakati vile vile, hawataki kabisa habari za Mungu, hawataki kusikia hasa kama kuna Mungu. Sasa kupoteza wakati, wanafiki wanakuwa swala zao wanaonyesha kwa watu, wala yadhkuruna Allaha, wala hawamtaji Mwenyezi Mungu ila qalila, isipokuwa kwa sehemu ndogo kabisa. Sasa tukiona katika hali kama hiyo, tujivue na sifa hizi za kupoteza wakati. Usiwe na sifa ya kupoteza wakati, utakuja kuulizwa huo wakati, utakuja juu utawe na mimi. Ukiwa unakushanya kheri, basi wakati usiupoteze, kwa sababu hizo kheri zimo ndani ya wakati. Huwezi kufanya kheri kama hujaupata wakati. Leo kwa nini unaupoteza tu wakati? Unasema utakuja kutaka ufanye mema na yawe mazuri. Fa asaddaqa wa akum minas salihin walan yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun. Ndugu zangu wapendwa wa Kiislamu, tuko katika mwezi huu wa Ramadhani, lakini pamoja na hayo tunamalizia Ramadhani. Wengine wanasema tunaitafuta Lailatul Qadri. Kila mmoja anaitizama wapi ataipata Lailatul Qadri. Mwingine anasema nitaipata msikitini, kwa hivyo kaamua kukaa msikitini, anaisubiri Lailatul Qadri. Mwingine anasema mimi nimeisikia jana, nilikuwa kwa nyumbani jana, si mwezi 23, anauliza hapa si jana ilikuweko. Kumbe kulikuwa kuna panya nyumbani kwake. Yeye kasema Lailatul Qadr. Kasema mmesikia vishindo vikubwa. Wewe unajua wazi kama nyumbani kwako kuna panya, usitufanyie viroja bwana. Lailatul Qadr ipi uliyoiona wewe? Sema vishindo vikubwa. Itakuwa ndiyo hiyo. Sasa kwani hebu tuulizane, hii Lailatul Qadr imekuwa ina vishindo? Imekuwa ikija unasikia tumbo la uharo? Tuulizane, maana hii si kama wengine wanaweza kusema hapo nahisi tumbo la uharo, nafikiri ndio hiyo hiyo. Maana watu hawaelewi. Kweli hivyo. Anza kuhisi mtu tena wallahi, tena leo nakuwa kama nataka kutoka kitu lakini haitoki. Nataka kutoka kitu. Sasa hizi ndo dalili zako. Hizi hazijawa dalili bado. Itafute Lailatul Qadri, utaipatia kwa njia gani? Na dalili gani zimepelekea mpaka watu wa kweli wajinasibishe kwamba wao huenda kheri hii ikawa imewafikia? Kheri kubwa hapo. Ni bora usiku huo wenye cheo kuliko miezi 1000. Si jambo la maskhara. Sasa kuna wengine wana hiyo hiyo Lailatul Qadri kashaagiziwa sikukuu, kweli ataipata Lailatul Qadri? Tena sikukuu yenyewe kaagiziwa na kimada kwa kutumiwa message, usije ukaniacha sikukuu hii, maana sikukuu ile ulinipa lakini ilikuwa kidogo ile sikukuu. Safari hii utafurahi, nitakwenda na wewe ufukwe. Ha. Kumbe uko ufukwe utakwenda kweli shekhe, utafukuliwa pahala alafu ufukiwe. Ushafika ufukwe.
Vijana neno kidogo ufukwe, tunawaambia ufukwe huko kaburini, utaukuta huko ufukwe. Kama utakwenda kugaragara na huko mchanga huko, utakwenda kugaragara kwa rungu vizuri, maana utachezea rungu alafu utagaragara, na ukigaragara ukenda chini huko, ukirudi tena unaikuta tena rungu inakuja namna hiyo. Sasa lazima tukushanye kheri, na kukushanya kheri ina maana lazima tuache mambo ya bid'a. Mambo ya bid'a, kila ambalo litakuwa ni uzushi halijapokelewa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hiyo ujue ndiyo bid'a. Kullu bid'ati dhalala wa kullu dhalalati fi nnar. Kila bid'a itaipelekea mtu asihesabike kwamba yeye ni mcha Mungu, atapotea tu kwa bid'a. Na kila ambaye ameingia kwenye bid'a ajue kwamba mafikio yake ni motoni. Kwa hivyo tujinadhifishe au tujiweke usafi kwa sababu ya harakati mbalimbali ikiwemo mambo ya sunna. Tizama tulivyopewa maadili mazuri, sunna kufanywa faradhi, yaani sisi kuzoea sunna. Kwenye mwezi huu tunatakiwa tuzoee ile sunna, na ndio maana Mwenyezi Mungu anatupandisha kutufanya kwenye mwezi huu sunna iwe kama faradhi, ili tuweze kuzoea sunna. Mambo ya sunna haya tuwe tunazoea sana. Sunna inakuwa kama faradhi, na faradhi inakuwa inapelekewa kiwango cha 70 mara 70, ili watu wasiweze kutoka katika amali. Lazima utakuwa mcha Mungu tu kama umezoea haya. Lakini leo ndani ya Ramadhani mtu anazoea, anasema hiyo sunna tu. Sasa ile kitendo cha hiyo sunna tu hajajua kama inalipwa mara 70. Hajajua kama inalipwa faradhi. Ingelikuwa kama mtu anajua inalipwa faradhi na faradhi inalipwa mara 70, asingechezea amali ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na miezi mingine mtu angezoea. Na ndio maana tukaekwa tuzoee miezi mingine. Huu ni mwezi ambao matendo yake tuzoee miezi mengine, na Mwenyezi Mungu akatuwekea mpaka kikwazo wakati mwingine. Maana kuna watu wengine huwa wana matamanio mabaya, hata mkewe kama atamwambia niko kwenye hedhi mwezi wa kula mchana, anamwambia hata sikubali, niko kwenye hedhi mume wangu, wache nipige dumbaki. Unajua nishasema hivyo, mshaelewa. Napiga dumbaki basi kidogo. Jamaa anapiga dumbaki, akipiga dumbaki anakuta mambo kweli hivyo mke wangu, mimi nakwambia kwa nini uamini? Maana nyewe wanawake nyinyi hamwaminiki. Kashapiga dumbaki. Sasa baada ya kuwa kashapiga dumbaki hajaridhika, anasema pamoja na hayo lakini leo vyombo nile. Basi wenye tabia ile wanavunjwa kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, wanazoeshwa. Wako watu wana tabia kama hiyo. Kuna watu washaweza kuwafanyia vitendo namna hiyo wake zao wakiwa katika hali hiyo. Kama huwezi wewe na mie, kuna watu wanaweza. Ikiwa mtu anaweza kumuingilia mkewe kwa sehemu zilizokuwa sizo, hilo asiweze? Tuulizane hapa, tupimane, hilo asiweze? Anajibabaisha babaisha mtu kati ya kona tu, halafu akiambiwa mke anaweza kujikaza, mume wangu mbona njia siyo yo. Subira, kuwa na subira, awe na subira kwenye maovu. Nistahimilie, nimepotea njia tena. Basi kama umepotea njia, ingia njia yenyewe kwa ndio. Mpaka anamaliza mtu kapotea njia, mpaka inafika kuwa kilio ndani ya maisha haya. Ndani ya maisha haya inakuwa kilio. Mwanamke anapewa talaka na mumewe, inakuwa ndiyo talaka ya mwisho. Anasema si talaka, nasema kwa sababu kuna mambo umenizoesha mimi, nitakwenda kwa nani atanifanyia? Unafikiri mambo gani? Kwamba kila Ijumaa alikuwa anapika biriani kwake? Au kila mwezi alikuwa anafanya jambo gani? Kwa sababu ya matendo maovu, liwati ndani ya ndoa zinafanywa hivi sasa hivi. Watu wamezoea kufanya mambo ya liwati, baadhi ya watu wamezoea kuyafanya hayo kwenye ndoa zao, tena hawawezi kuacha. Tena alivyo mbaya basi mtu nje anayafanya na ndani mkwake anayafanya. Kuna mwingine nje hawezi kufanya, lakini yule mkewe ndo anaona kwamba yeye ndo halali yake kuyafanya yale, kwa sababu ni wake mwenyewe. Wanawake wangapi washaathirika hivi sasa, washabomolewa kiafya Na wanaume ambao majangili kabisa, hawawezi kuwathamini wanawake, na mwanamke hana la kufanya, anasema sipati tena mume kama huyu. Kwa kuwaje? Ana pochi. Vijana anasema ana mawe. Lugha hizi mpaka muzielewe za vijana. Na vijana wanaweza kukuibia na wewe uko hapo hapo kwa lugha zao hizi za upyoro pyoro hizi. Ana mawe. Huyu ana mawe tena ujue, na mpaka mtoto wa kike anasema baba mie bora yule unipe tu, usijihangaishe bure, kwa sababu mtu ambaye alhamdulillah Mungu amjalia anayo mawe. Sasa wewe unasema anayo mawe, basi twende ukachukue kule mawe kwerekwe yako kwenye magari kule. Shekhe, sio mawe hayo. Ana mawe hapa, vitu, mali hiyo ambayo watu ndio wanahesabu hiyo. Watu kazi yao kuhesabu mali tu pamoja na watoto. Innama amwalukum wa auladukum fitna, kwa hakika mali na watoto wenu hiyo itakuwa ni fitna tu. Sasa wapo watu namna hii. Kwa hiyo hisabu kama hii lazima iangaliwe, vipi kheri tunaweza kufanya. Kwa hiyo tunaingia katika mwezi kama huu, imekuwa mashaka hivi sasa hivi kwa kumalizia kwa salama huu mwezi hivi sasa unamaliza, lakini watu hivi sasa hisabu zao haziko kwenye kheri. Wengine wakikaa msikitini hawana vikao vizuri, wakikaa mitaani hawana mikao mizuri. Hivi sasa kuna mtu anaona shati anaona kwenye macho yake, shati za wanawe anaona kwenye macho, na viguo vya watoto, hususan wanawake wanaona viguo vya watoto. Sasa hivi haoni tena Qur'ani hivyo. Qur'ani haionekani tena hii kila ikimaliza hii Ramadhani. Sasa hivi mwanamke kwenye macho yake, baadhi yao si wote, wanaona viguo vya watoto tu. Kidogo viguo vya watoto, mara unaambia mimi nakwenda mjini, maana hajatulia yale macho yake, anaona shati, anaona na viguo vya watoto vile, anakwambia mie hapa na hata ukimwambia mke wangu we umeiona hii hadithi pale, ukamletea kitabu hii hadithi, hata sioni vizuri sasa hivi kwa watoto wangu hawajapata nguo. Unaona kazi hiyo, kwa sababu ndo anaona kwenye macho yake. Tumefahamiana? Kwa hivyo hata wewe ukimpiga ile busu lile, umbusu pengine kama usiku au mchana. Mchana unaweza, mwezi wa Ramadhani unaweza, kama matamanio yako umeyaweka vizuri, usichokoze kama huwezi. Usije ukasema ustazi kasema, unakwenda kule unabakia, alafu unakimbia. Bwana, mambo unafanya kwa kiasi. Si halali kukutana na wake zetu kwa mchana, lakini kuna mambo unaweza ukasema, unaweza ukacheka na mkeo, ukazungumza, ukaweka machumu kidogo, lakini huku ile roho yako umeifunga, matamanio yako hayapo kabisa. Ukihisi kama nikimchumu hapa itakuwa mashaka, shekhe, nenda zako na safari zako, usichokoze mambo huyawezi. Lakini isifike pahala mtu akasema nimemkuta bwana ustazi tena kazidi, kampiga busu mkewe Ramadhani hii kampiga busu mkewe. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kafanya hayo. Sasa je, mtume lakini kuna mengine tunalingana, kuna mengine inakuwa kwa upande wake peke yake. Kwa hilo tunaweza ukaweza kufanya hivyo, na ndio maana Mwenyezi Mungu akasema wama atakumur rasulu fakhudhuhu, atakayo kupeni mtume achukueni, wama nahakum anhu fantahu, na yale atakayo kukatazeni jiepusheni nayo. Kwa hiyo unaangalia, ukiona matamanio yataharibu usifanye. Ukiona mwenyewe kaa unacheza tu ushajiweza, basi kwa heri bibie, haya asante mume wangu, unapiga busu unaondoka. Lakini hata hiyo Ramadhani ndio unacheza cheza, mke wangu sikiliza, mie sasa hivi sioni chochote, ninachoona sasa hivi nguo za watoto wangu. Mie hapa akili sasa hivi imenichanganya, nimechanganyikiwa hapa kwa sababu watoto wangu hawajapata nguo. Lakini hajachanganyikiwa huyo kwamba hajasoma Qur'ani, akahisi kwamba tafrani. Ndio hivyo, kuna wengine kutwa sasa hivi wake zetu wamehamia kwa fundi wenye kushona nguo mjini, mke humpati hata kumalizia kupika futari, Basi pia humpati, yuko kwa fundi, anamtizama fundi akiweka uzi yupo, akitia mate hivi kwenye uzi yeye yupo, anamwambia mimi nataka kuhakikisha safari hii naondoka na nguo za wanangu. Na wengine wanafanywa vibaya maagizo kwenye Idi. Jamani, hii siyo Idi ya kukutana wazinifu. Hii siyo Idi ya kukutana kwenye mabaa inayokuja hiyo. Hiyo siyo Idi ya kukutana watu katika mambo ya maovu. Lazima watu wasije wakaharibu katika kheri zao nyingi ambazo tumezifanya na tumepata mambo mengi. Sadaka ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, hebu itizame ilivyopewa nafasi. Wewe ukimfutarisha mtu ni sawa sawa, malipo mnapata sawa sawa. Yeye hapunguzi ujira na wewe hupunguzi ujira. Kheri iliyokuwepo. Tizama Mwenyezi Mungu alivyosema, man sama Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, man sama Ramadhan, yoyote atakayefunga mwezi mtukufu wa Ramadhan imana wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, kwa kuwa ana imani nzuri na kutarajia malipo, basi atasamehewa madhambi yake. Tizama kheri zilivyojaa. Hakuna kheri kama kusamehewa madhambi, kheri kubwa sana. Katika kheri kubwa basi kwanza kuhesabiwa madhambi, ya pili mtu kukubaliwa vitendo vyake. Kwanza kusamehewa madhambi, ya pili kukubaliwa mtu matendo yake. Hiyo ndo kheri ambayo ilikuwa kubwa kabisa. Kwa hivyo haya lazima tuyaangalie. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie. Na tukisema kukubaliwa matendo yake mtu mpaka kufika muda akawa anakubaliwa na dua, ndio vitendo vyote, kukubaliwa dua zake. Mtu akiomba dua anakubaliwa. Kheri wakati huo zishakuwa zimekubaliwa, dua yake mtu hairejeshwi. Leo dua ngapi watu wanaomba wanarejeshewa dua zao, wengine wanarejeshewa ibada zao. Kuna wengine wanaswali lakini ibada zao wanarejeshewa. Hapo mlangoni pana hisabu, hapo pana malaika kakaa special anazitizama ibada za watu za swala. Kama swala haikutengenea vizuri, ile swala kwanza inamlani aliyoswali, halafu ile swala inakuchukuliwa kama mfano wa tambara, inachana chano, halafu mtu anapigwa nayo ya uso. Haya yote ni mambo ambayo ya hasara. Leo mtu akacheze, sijui acheze bao, acheze karata, avute sigara, alafu aswali, lengo kwamba yeye anaswali. Hawa maswahaba na wenzetu waliofanya mambo ya kheri wangelikuwa wanayafanya haya, wangeridhiwa na Mwenyezi Mungu? Hebu jiulize, wangeridhiwa? Mpaka leo watu wakipanda kwenye membari, maswahaba wanaitwa radhiyallahu anhu kwa sababu waliacha upuuzi. Kwa kumalizia, Mwenyezi Mungu anasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, qad aflaha almu'minun, kwa hakika wamefaulu waumini, alladhina hum fi salatihim khashi'un, wale ambao kwenye swala zao zina kinyenyekevu. Ili uweze kuijua swala kama ina kinyenyekevu, na watu wamefaulu, waumini waliofaulu na swala zao zenye kinyenyekevu. Walladhina hum anil laghawi muridun, na wale ambao mambo ya kipuuzi puuzi hawayataki, kusikiliza mziki, kucheza bao, kutizama sijui michezo ya Kihindi, michezo ya Kichina iliyotafsiriwa, upuuzi mtupu, hakuna mafundisho yote, hakuna mafundisho tena. Tunasema hakuna mafundisho kwa wasanii wa kipumbavu. Lazima aangaliwe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo wangapi leo wameshaharibiwa watoto kwa kutizamishwa mavideo, sijui mahasia gani, madude gani. Leo watoto wanakuwa hawana adabu kama nini. Leo mpaka watu wazima wengine wanakuwa hawana adabu. Mtu mzima anakuwa anamkuta hana adabu. Na si vibaya kusema mtu mzima hana adabu, mdamu hata kidini. Dini ndio adabu peke yake. Na ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, mtu yoyote yule ambaye keshakuwa mkubwa, mvi yake moja ile, si anakuwa anatoka mvi, ile mvi yake moja ile itahesabika kama ni kheri, kama mtu huyo atakuwa na kheri. Mvi yake moja thawabu. Ukisikia thawabu maana yake ni kheri. Mvi yake moja thawabu kwa mtu ambaye mzee lakini anamwogopa Mwenyezi Mungu, mvi yake moja thawabu. Na mzee akiwa matata, mwanga, fisadi, mpiga bodi, maana unakuta mzee lakini anapiga bodi vibaya, chungulia kweli kweli. Sasa unamkuta mzee ana kashifa za kupiga bodi. Mwenyezi Mungu atunusuru.
Kashafika uzeeni, yeye ndio amekuwa kozimeni namna hii, hodari, mpaka mtu anafika muda anaitwa mende. Yaani mtu uitwe mende, we mtu kaitwa mende kwa tabia gani hiyo? Vijana ndo majina yao, mende huyo. Na kijana anasema utaniweza wapi mie mende? Yaani anajiona kwamba yeye mende kweli. Kama mende basi kale moto, we si mende? Kale moto utizame. Mambo mabaya, ati anasifiwa kwa vitendo vibaya anaitwa mende. Haya majina vijana mnapeana haya mende mende. Biisa ismul fusuqu ba'da al-iman. Mwenyezi Mungu anasema biisa al-ismul fusuqu ba'da al-iman. Ubaya ulioje wa kuitana majina maovu hali ya kuwa watu wameamini. Ombeni Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri. Na mtu mzima ambaye muovu tunaimalizia mvi yake moja dhambi. Mtu mzima mwema mvi yake moja ya thawabu, mtu mzima muovu mvi yake moja ya dhambi. Tunawaambia wazee, baadhi yao wazee hao ndio tunatarajia kwamba nyinyi ndio mtakaotupa nasaha, sie vijana. Maana zamani ilikuwa wazee wa zamani ukitaka kwenda Maka bado mdogo wewe, usende Maka, kumbe wana ngao zao. Maana akiwa anakuambia bado utakuja kuviona vitu wewe, hija yako utaiharibu. Kwa hivyo yeye anangoja mpaka shagotama. Ndo zamani ndo baadhi ya wazee ndo walikuwa wanakwenda hija, vizee haviwezi kitu tena. Ndo tunapeana moyo vijana, una pesa mapema, ingia hija mapema, nenda zako mapema, usije ukajidesi jesha mie hujeshani. Siku hizi ba maisha siku hizi ndo unavyojua papa hupo. Sasa una pesa zako, nenda buba, kama wanavyosema maisha buba na mauti buba. Ndio unasema bonge la zari, bonge la zari kwa kuwa umepata pesa, na akija mauti utaliona zari, maana utachanganyikiwa sasa na hujafanya chochote. Bonge la zari hilo linakuja. Au ukipata demu unasema limeingia demu zari, na ukipata ukimwi sema basi limeingia bonge la zari. Muhuni mmoja we. Namuomba Mwenyezi Mungu atuwafikishe kila la kheri. Subhanaka Allahumma nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaika wa sallallahu ala sayyidina Muhammad.